Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kama unafuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na wanaharakati, hasa wanaharakati wa Chadema dhidi ya chama cha ACT Wazalendo, ni kuhusu kauli mbiu ya ACT Wazalendo ambao wanatembeza hashtag inayosema linda kura. Lakini katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anafahamika kama Ado Shaibu ameamua kumjibu Sativa kupitia mtandao wa Twitter kwa kile ambacho Sativa ameandika kwa mfululizo sana kuhusiana na kauli mbiu hiyo ya ACT Wazalendo ambayo inafahamika kama linda kura yako. Na nukuu kile ambacho ameandika Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, na nukuu: Anko Sativa, nimefurahi mjadala wenu. Sasa naomba uniruhusu nipige kidogo majukumu ya ukatibu. Nitarejea jioni. Naona maswali makuu ambayo wengi wanaendelea kuyauliza. Moja, tutalinda vipi kura kwa sera na kanuni zilizopo? Mbili, kwa nini tusingeacha kushiriki? Tatu, tuna nguvu za kuzuia wizi wa kura kwa kuzingatia yaliyotokea 2019, 2020 na mwaka 2024. Haya nimeona ndiyo maswali yanayojirudia rudia. Utamaduni wa kujadili ni mzuri pale unapokubaliana na jambo jema. Pia kama hukubaliani hakuna ubaya, muhimu tutajadiliana. Kwa sasa tunawapongeza wanetu, akamtagi hapo P Madereke Ntobi kwa kula teuzi. Kama unavyojua kwamba Ntobi ameteuliwa kuwa waziri kivuli wa habari, lakini pia Madereke ameteuliwa kuwa waziri kivuli wa katiba na sheria ACT Wazalendo. Hivyo ni vyeo ambavyo Peter Madereke pamoja na Ntobi wameweza kujipatia katika chama cha ACT Wazalendo. Lakini Sativa naye ameamua kumjibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar Ado Shaibu kupitia sehemu ya comment section hapa amejibu, amesema hawa mawaziri wamekuja kuchukua nafasi za nani? Au miaka yote mitano zilikuwa wazi zinasubiri wao? Hongera sana Ntobi, bila shaka kila kitu kinaenda ulivyoahidiwa. Lakini Dr. Zack anasema Oktoba na wajibika, akaweka hapo Simiyu Oktoba tunatiki. Lakini Mzungu Pori akaweka emoji za kucheka hapo. Lakini Marcel akasema hawa na Chauma wametofautiana umri wa kulelewa na CCM. Hawa usihangaike nao sana. Majibu ya huu upumbavu. Ametukana, siwezi kuendelea kusoma. Lakini Joel anasema nguvu mlionayo kulinda kura isiibiwe na CCM ni kubwa kuliko nguvu ambayo tungetumia kudai mabadiliko ya katiba ili tuwe na uwanja sawa na wa kuchuana. Hii ya kulinda kura kwa mifumo hii ni kukubaliana na uragai, hakuna mashiko. Lakini White Eagle anasema kiufupi mnaenda kuua watoto wa watu. Lakini Jobre anasema nyie mipango yenu na CCM ni kutokana, siwezi kusoma. Lakini Daniel Samson anasema lingine, wewe katibu una level ya elimu gani? Ulisoma zile kanuni kabla ya saini? Zile kanuni kwa kuzisoma, kuzielewa na kuzingatia zinanufaisha vyama vya upinzani au chama tawala. Lakini Gololo amekuja amecomment amesema hongera kwako na watakia kila la heri katika majukumu yao. Lakini Mgurusi anasema habari ndugu Ado, naomba kujua mna wenye viti wa mtaa wangapi Tanganyika? Lakini teacher anasema mnalazimika kuingia kwenye uchaguzi ili mpate election circumstance benefit, kwa kuwa mnaweza kupewa wabunge na kura chache za urais ili mtumike kuhalalisha uchafuzi utakaotokea Oktoba 2025, alafu mkapambane bungeni kuua mkono wa wananchi. Lakini XYZ anasema uteuzi gani tena wakati bunge linaelekea mwisho? Lakini Mwalimu Kibelenje anasema kumbe ni kivuli, nilitaka kushangaa mtu kama Ntobi anawezaje, kumbe ni kivuli, let's wait. Lakini Kihebu anasema sasa Sativa mtazuia vipi engua engua ya wagombea? Akamtagi hapo Ado Shaibu. Lakini Elimu anasema ACT Wazalendo hata mkikosa ubunge wa majimbo wanawake wanaweza kupata ubunge wa viti maalum. Lakini Minya anasema hapo kwenu mnagawana teuzi tu da. Lakini Mori anasema waziri kivuli maana yake nini? Lakini Janja anasema waziri kivuli. Lakini Vox anasema mnaanza kupeana wizara hata kura moja hamjapata bado. Lakini Baharia anasema hapo naona mnaongeza tu tumbo sio ubongo. Lakini Mac J anasema kweli Chadema ndio chimbuko la viongozi. Lakini Tumaini anasema hizi teuzi zenu huwa zinamaanisha nini sasa? Lakini Luka anasema Madereke anakwenda kupiga tu pesa hapo anaondoka. Lakini Marcel anasema ACT yenyewe ni kivuli tu. Lakini AG247 anasema likiwaka jua tu teuzi zinaongezeka. Lakini MHD anasema na mimi nipate teuzi basi wakuu. Kiman anasema FCMB madalali wa damu za ndugu zenu wapigania haki. Lakini Kesa Joe anasema uteuzi wa nini sasa? Mnaota sana, mamluki wanawalagai wanateuana wao kwa wao. Lakini Davi, hiki chama kinachekesha. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la Ado Shaibu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, ambapo watu wameweza kutoa maoni mengi sana. Lakini kama mwana KOA TV ningependa na wewe uweze kutoa maoni katika sehemu ya comment section hapo, ili uweze kujua na mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho ameandika katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kuhusiana na namna kulinda kura. Lakini pia amewapongeza Peter Madeleke pamoja na Ntobi kwa kupata uwaziri kivuli. Jina langu Diwa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu pendwa kabisa ya KOA TV. Bye bye.